Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Tanzania ama Taifa Stars anayefahamika kwa jina la Etienne Ndayiragije ameweza kutangaza kikosi cha mauaji, ambapo kikosi hiko kitaenda kushiriki mashindano yale ya CHAN. Mashindano ya CHAN ni mashindano ambayo yanajumuisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani katika bara la Afrika. Unavyoambiwa kikosi hiko kinaundwa na wachezaji wengi wengi wanaocheza ligi ya ndani na timu za ndani hapa Tanzania, ambapo tumeweza kuona baada ya mwalimu kutangaza kikosi hiko, kuna maswali mengi yameibuka kwa mashabiki wa soka Tanzania. Kuna baadhi ya wachezaji muhimu ambao wameweza kuachwa na kupelekea mtafaruko kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania. Cha kwanza fahamu, kikosi hiko kinaundwa na magolikipa wanne: Aishi Manula anayetokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, Juma Kaseja anayetokea katika klabu ya KMC mkongwe huyu, kuna David Mgore anayetokea katika klabu ya Biashara United na golikipa Chief Kiz Abdultwalib Msheri kutokea katika klabu ya Mtibwa Sugar ya Morogoro. Lakini kwa upande wa mabeki kuna Shomari Kapombe anayetoka katika klabu ya soka ya Simba, kuna Israeli Mwenda kutokea katika klabu ya KMC, kuna Edward Manyama kutokea Namungo, kuna Yasin Mustafa kutokea Yanga, kuna Bakari Mwamnyeto kutokea Yanga, kuna Agrey Morris kutokea Azam, kuna Erasto Nyoni kutokea Simba Sports Club, kuna Carlos Protas kutokea Namungo Football Club. Lakini kwa upande wa viungo kuna Said Ndemla kutokea Simba Sports Club, kuna Baraka Majogoro kutokea Mtibwa Sugar, kuna Yusuf Mhilu kutokea Kagera Sugar, kuna Ayubu Lyanga kutokea Azam, kuna Faisal Salum kutokea Yanga, kuna Rajab Athmani kutokea Gwambina na kuna Ditram Nchimbi kutokea Young Africa ama Yanga. Lakini kwa upande wa washambuliaji kuna John Bocco kutokea Simba, kuna Deus Kaseke kutokea Yanga, kuna Lucas Kikoti kutokea Namungo, kuna Farid Musa Maliki kutokea Yanga, kuna Adam Adam kutokea JKT Tanzania, kuna Dickson Job huyu ni beki kutokea Mtibwa Sugar, kuna Abdurazak Hamza kutokea Mbeya City chini ya umri wa miaka 20, kuna Kefan Salum kutokea Azam chini ya miaka 20, lakini tumemwona ameweza kupewa nafasi ya kucheza katika Azam kubwa. Kuna Samuel Jackson kutokea Under 20 ya Yefu, kuna Omar Omar kutokea Under 20, Under 17 timu ya taifa ya Tanzania. Vile vile kuna Pascal Gaudensia anayetokea katika klabu ya Azam chini ya miaka 20. Lakini hicho ndicho kikosi ambacho kimeweza kuitwa na kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ama Taifa Stars Etienne Ndayiragije. Moja kati ya maswali ambayo yameweza kuibuka ni kuachwa kwa golikipa wa Yanga anayefahamika kwa jina la Metacha Mnata. Golikipa huyu ameweza kucheza mechi 16 katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo sasa na dakika 1440. Ameweza kutoa clean sheet 11. Clean sheet tukiongelea ni kwamba hajafungwa mechi 11 katika michezo 16 aliyocheza, na ameweza kusave zile best save 14 na ameweza kusave penalti moja. Lakini golikipa huyu ameweza kuachwa akiwa na umri wa miaka 22 tu, basi ameweza kuachwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Vile vile fullback namba 3 kutokea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuachwa na mwalimu Etienne Ndayiragije, bila kusahau moja ya wachezaji ambao wana sifa kemkem ya kucheza katika klabu ya soka ya Simba. Huyu si mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Hassan Dilunga, ameweza kuibua mtafaruku kwa nini mwalimu ameweza kumwacha na kati anastahili. Bila kumsahau mchezaji mwingine ni Jonas Mkude, ameweza kutemwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Hii imeonyesha kwamba mchezaji huyu tulimshuhudia aliweza kuitwa katika mashindano yale ya kujiandaa na michuano ile ya kufuzu AFCON, lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kupewa nyekundu. Tunaona kutokana na utovu wake wa nidhamu, basi huenda mwalimu Etienne Ndayiragije naye ameona ni sababu ya kumwacha mchezaji huyu katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitakachoenda kushiriki mchezo mmoja wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya DRC Congo kabla ya kwenda kuelekea kule katika nchi ya Libya ambapo kitaenda kucheza michezo ile ya CHAN 2021. Lakini ifahamike kikosi kitaingia kambini Januari 1 mwaka 2021, yani mwaka mpya na mambo mapya. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni mchezaji gani ambaye anastahili kuitwa katika kikosi hiko na ni upi aliyestahili kubaki? Tuambie katika session ya maoni. Bye bye.